Kwa ujumla, kwanza niseme tu kwamba mkoa wa kipolisi wa Temeke uko vizuri katika kuhakikisha kwamba masuala mazima ya kiulinzi na usalama ndani ya matukio mbalimbali ambayo huwa yanatokea katika mkoa wetu tuko vizuri. Lakini lisemee katika swala hili zima la utoaji wa heshima ya aliyekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote, Rais wa awamu ya tatu, kama ambavyo tumejipanga ndani ya mkoa wetu wa Temeke. Mkoa wa Temeke kama ambavyo ni mkoa wa kipolisi katika masuala mazima ya kiulinzi, tunaanzia kalenda ya leo ambayo ni ya siku ya Jumamosi katika kuhakikishia Watanzania wote kwa ujumla ambao watakuwa wana mapenzi mema ya kufika ndani ya uwanja wa Uhuru kuja kutoa heshima zao za mwisho. Sisi tunasema karibu sana. Tuhakikishie ya kwamba jeshi kama jeshi lipo vizuri katika kuhakikisha kwamba taratibu zote za kiusalama zinazingatiwa, lakini maelekezo pia ambayo yatakuwa yamewekwa katika kuhakikisha kufata kwanza njia za kuingia ndani ya uwanja, lakini njia za kutoka, lakini pia namna ya ukaaji katika eneo husika. Sisi kama jeshi la polisi ndani ya mkoa wetu wa Temeke tuko vizuri. Nitumie rai kwa wale ambao wanaweza wakaja na mihemko ambayo ni ya kukosa ustaarabu, niseme si sehemu yake. Tupo katika kutoa heshima zetu, na hivyo basi tuzingatie mila, desturi na tamaduni za nchi yetu. Hivyo basi tutazingatia taratibu zitakazokuwa zimewekwa ndani ya eneo la uwanja wa Taifa kupitia uwanja wa Uhuru ili kuhakikisha kwamba kila wanaofika katika eneo hili wanazingatia taratibu. Niseme tu wasiwe na hofu katika swala zima la kiusalama wa mali zao. Mali kama mali, kwa maana ya magari, pikipiki na usafiri mwingine wote. Sisi kama jeshi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanaingia, wanakuwepo na wanaondoka wakiwa salama.
Kamanda, umesema amejipanga vizuri kutokana na mbinu za kipolisi ambazo mnazo nyinyi mnazifahamu, lakini shughuli hii ya kuaga mwili wa Mheshimiwa Mkapa utaanza kuanzia majira ya asubuhi mpaka usiku. Labda shughuli za ulinzi katika mageti yote, nyinyi kama jeshi la polisi hivi sasa mnahakikisha nini Watanzania watakuja, watashiriki katika shughuli hii na wataondoka salama? Lakini pia vile vile utaratibu gani mmepanga katika kuhakikisha ulinzi unapatikana katika maeneo ya kupaki vyombo vya ulinzi na usalama, hasa pia vile vile vyombo vya usafiri?
Ndugu wanahabari, niseme ya kwamba sisi kama jeshi la polisi hatuna muda. Sisi tuko kazini masaa 24, nikimaanisha ya kwamba muda wowote kwa Mtanzania yote ambaye atakuwa amenuia kuja, na muhakikishia kwamba usalama upo 100 kwa 100. Maana kuanzia kalenda ya leo na kuendelea sisi tupo kama navyosema ni masaa 24. Swala zima la anakuja na chombo gani, ataweka wapi, sisi tunawahakikishia kwamba vyombo vyao vitakuwa salama, maana tutakuwa tupo masaa yote kuhakikisha kwamba chombo kilipo allocated kitaendelea kulindwa, lakini hata wale wanaoingia ndani na kutoka watakuwa wanalindwa.
Lakini kuna baadhi ya watu wanatumiaga fursa hii, maana wanasema kwamba katika msafara wa kenge mamba nao wamo. Watu watakuja kwa mapenzi mema kwa lengo la kumwaga mpendwa wao Rais mstaafu Mheshimiwa Mkapa, lakini kuna baadhi wengine wanatumia fursa hii kama fursa ya kufanya vitendo vya uhalifu, ikiwa ni pamoja na kutaka labda kuibia wenzao simu na vitu vingine vya thamani. Unawaambiaje watu wenye tabia kama hii, wenye malengo waliojipanga? Maana hapa ni mkusanyiko wa watu wengi pia.
Ndugu wanahabari, niseme ya kwamba jeshi lao la polisi liko kazini masaa yote. Kwa yote yule ambaye mwenye nia ovu, mwenye nia mbaya, mwenye makusudi ya kwenda kuvuna sehemu ambayo hakupangiwa kwenda kuvuna, basi natoa angalizo kwake kwamba mkono wa sheria utakuwa na yeye, na yeye asichukie jeshi la polisi, bali achukie nafsi yake ambayo itakuwa imemshawishi kufanya jambo ambalo si la kistaarabu, na hasa katika kipindi hiki cha maombolezo.